Haleluya. Bwana, haleluya. Bwana, haleluya. Yesu nakupenda sana. Ni wajibu wangu kukusifu Jehova. Asante. Haleluya. Wimbo wake wa wokovu, wimbo wake wa thamani, wimbo wake wa uzima. Sifu Bwana, amen.
Ilombiwe Yesu na ilombeli na kwatete. Ilete tunga lya buso.
Hallelujah. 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 Sifa ni za nani? Sifa ni za nani? Hallelujah. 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 Hapa katika Kutoka ambacho kimeonyesha kwamba Mungu amesikia kilio. Tusome ile andiko katika Kutoka sura 6 aya ya 5 inayotuonyesha namna gani Mungu anasikia kilio. Kutoka Exode chapitre 6 verset 5. Kutoka sura 6 aya yake ya 5, tusome katika jina la Yesu. Na zaidi hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Amina, amina. Tunahitaji kufanya maombi. Tungehitaji wale watu wanajihisi kabisa kabisa wanasukumwa na Roho Mtakatifu. Watu wawili, ningependa kupata mama mmoja, ningehitaji kupata baba mmoja na kijana mmoja. Hao watu watatu watuombee Mungu. Mmoja ataombea huu mkutano na mhubiri wake. Mtu wa pili ataombea ndugu zetu wenye kuwa Nord Kivu, na mtu wa tatu akumbuke wale wote watawala wanaotawala nchi hii. Karibu kwa wale watu wanasukumwa na maombi. Wa kwanza ataombea mkutano huu na mhubiri, wa pili aombee Nord Kivu shida kule, na watatu watawala.
Sijui mtu ataangalia wapi huko au eh? Nitakuwa nazunguka zunguka. Sawa. Tunasema jambo kwa wote. Jambo tena. Tunashukuru Mungu sana kwa kuweza kuwa na kikao kama hiki. Kikao kama hiki Mungu amesema kiwe kwa siku nyingi sana. Amesema kama tuwe na kikao kama hiki. Na sasa wakati tunakuwa na kikao kama hiki, mimi ninamshukuru Mungu sana. Amen. Amen. Ninapenda niwaambie tu mambo mawili zaidi juu ya lengo la mkutano huu. Nitawaambia jambo la kwanza ni juu ya uamsho, na nitawaambia jambo la pili ni juu ya mhubiri wetu ambaye tuko naye hapa. Ni mambo mawili nitawaambia na uyasikilize vizuri. Sipendi wewe na tunasema mambo yenye sikukuambia, mambo yenye haina lengo ya mkutano huu. Kitu ya kwanza ninasema kama shabaha ya mkutano huu ni uamsho. Amen. Shabaha ya mkutano huu ni uamsho.
Nataka nimkaribishe wageni ambao tuko nao hapa.
Kama vile amekwisha kuanonse coordonnateur, mimi mwenyewe niko hapa nimeshirikizwa na ekipe ya watu wengi sana, wanamemba wa kamati ya usalama, lakini muda si mwingi kwa kuweza kuwaonesha, lakini ningealika tu kwa kifupi waje hapa tukaribishe wageni ambao wametufuata. Mtatusamea kufanya hivi kwa maana hiyo ndio kiserikali. Basi nitawapa mikro kabla hatujapokea wageni waweze kusema kadogo tu. Okay. Nadhani wakati hauko mwingi, ningependa tu kuonesha hawa ambao mnawaona ndio wanamemba wa baraza la usalama la tarafa yenu ya Fizi. Mnawapenda? Ndio. Tupige basi mikono kama tunawapenda. Asante, nawashukuru sana. Tukienda kwa haraka ndio wanaweza kuelekea. Tunakwenda kukaribisha Mheshimiwa Waziri wa Jimbo na mjumbe wa Son Excellence Monsieur le Gouverneur, Mheshimiwa Boaz Amango akishindikizwa na directeur de province, na tuko pia katika msafara huu na jemadari ambaye mnamtambua ni mtoto wenu. Tunawakaribisha kwa haraka wafike hapa ili tuwaoneshe miongoni mwenu. Karibu. Ndio tuna jemadari anaitwa kwa jina la Sikatenda. Nilikuwa napenda afike hapa njoo niseme jina lake. Karibu, karibu, karibu. Sasa kwa haraka ninapenda nirudishe mikro kwa excellence, labda aseme neno moja, lakini kabla hajasema neno nataka kuambia ni yeye mtoto wenu mnamjua, Mheshimiwa Son Excellence Ministre Provincial wa Finance, labda mengi atasema mwenyewe, ndio aliyekuwa katikati entre le directeur de province na General Sikatenda, na mkono wake wa kulia nimekwisha kusema ni directeur de province, mkono wake wa kushoto ni mzee anaitwa peut-être atasema mwenyewe, ni mtu mzima lakini anaitwa Alimasi Ndomba, atajaza mwenyewe. Pauni. Mnampenda? Eske mnamjua? Ah, okay. Basi Mheshimiwa Ministre, nafasi ni yako, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jambo kanisa la Mungu. Nadhani hatutakuwa na mengi ya kusema, tuko katika mkutano, mengi ambayo tunafata ni mahubiri. Lakini kwa niaba ya gouverneur wa jimbo letu la Sud Kivu, tumekuwa hapa kushiriki na nyinyi mkutano huu wa uamsho, na amefurahi sana na mkutano kama huu. Na nadhani mheshimiwa askofu amekwisha kuzungumza. Nadhani mkutano huu ni mkutano wa uamsho, na uamsho ni upendo. Bwana asifiwe. Ina maana kwamba walikuwa watu wa moto wa Mungu na wamefanya kazi mingi ya Mungu Katika upendo. Bwana asifiwe. Na tumeenda kanisani tukiwa watoto, wanaenda wanatusukuma sukuma kule Nundu. Ndio, bo, asante. Na hivi tuko hapa na nyinyi si wote. Mzee hapa mmekwisha kusikia jina lake, anaitwa Alimasi Ndomba Pauni, ni mtoto wetu pia wa hapa territoire ya Fizi. Yeye ndiye directeur de province. Na mimi mwenyewe mmekwisha kusikia jina, naitwa Boaz Amango Bahombwa. Tuko pia sisi wote watoto wa territoire hii. Na mzee hapa yeye ni jeshi, ni General Sikatenda. Nadhani siku nyingi sana mumemsikia katika hali za vita. Kwa hiyo hatuna wakati mwingi sana wa kusema. Pokeeni salamu za rambirambi kutoka kwa gouverneur de province ndugu Marcelin Chishambo Ruoya. Asante sana.
Basi tumefika kikomo kuwatambulisha wageni wetu, tukiwemo na furaha kubwa na kwa kuonesha ndugu ambaye ni mhubiri wa Injili. Kwa niaba ya tarafa la Fizi nitamtakia shahada hili la maua kidogo. Shahada hili la maua nimekwisha kusema humu mna mbegu. Haya maua baada ya muda si muda yatanyauka. Lakini mbegu hii hata akipeleka Israeli akitaka kuipanda, maua haya yataota na yatakuwa kama vile esusanyo, symbol ya rutuba ambayo inapatikana katika teritwari ya Fizi. Mnapenda tufanye hivyo? Asante sana. Asante.
Haleluya! Sasa tunaenda kupokea wageni wetu. Wageni wa kwanza tunakuwa nao ni wandugu toka mbali, na hivi tunakuwa na ndugu yetu, rafiki yetu, mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nabii Absalom Longane, anatoka Israel, Jerusalem. Atasimama na tutampokea kwa shangwe sana.
Haleluya. Mwabuye. Mwabuye. Agecha angidie, Bwana asifiwe. Yane china Longane. Si mnajua Longane? Maana yake Kibembe. Jina yangu tutunzane. Longane. Gusa mwenzako mwambie nitakutunza. Gusa mwingine mwambie nitakutunza. Gusa mwambie nitakutunza, nitakutunza, nitakutunza. Mwambie Longane, Longane, Longane.
Haleluya! Wa pili ni mtumishi wa Mungu anatoka hapa Tanzania, Dar es Salaam. Naye ni Bishop Brenton Buberwa. Bishop Brenton Buberwa naye atasimama na atasalimia kanisa.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.
Dar es Salaam.
Watatu anakuwa naye Bishop anatoka hapa Bujumbura, anaitwa Bishop Ndabaniye Marius, naye atasimama kusalimia mkutano.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Ndabazanie Marius. Nimesikia kama babu wangu alikuwa Mubembe, lakini sijue kwenye ametokea. Ni nani ataweza hivi nikiuliza kwenye ametoka waweze kuniambia, sababu najua kama naweza kuchukua matongo. Mimi nina mke moja na watoto 6. Naongoza makanisa 12 sawasawa na watoto wa Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Bishop Marius hakufika peke yake, alisindikizwa na wa evangeliste wawili. Wa kwanza ni Évangeliste David Muriango. David. Wa pili ni Évangeliste Chiza Blaise, naye atasimama. Sasa tunapokea wageni toka mbalimbali na wengine petetre hawakujiorozesha, na hivi tutaanza na
Neno. Amjambo tena, namisalimia mjina la Yesu Kristo.
asante sana. Tuliambiwa kwamba kunakuwa mjumbe toka Bruxelles. Bruxelles kama iko hapa kutoka Ulaya, labda iko hapa. Kuja. Karibu, karibu, karibu dada. Karibu sana. Karibu dada. Ni mjumbe toka Bruxelles. Salimia kanisa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jina langu Mireille Mitamba, niko Évangeliste international na Mungu alipenda nifike hapa, anajua ni juu ya nini. Mubarikiwe sana.
Haleluya. Tunakuwa na ujumbe toka Kenya, Nairobi. Ndugu Munga pamoja na wengine wanapokuwa hapa, naye anapepea kanisa. Karibu ndugu, karibu, karibu. Hatukuone.
Umwabyo abachangibwe yanike bochibwa Munga Lwangeni.
Amen. Na kama kunakuwa wageni wengine wataendelea kujiorozesha kule kusekretaria. Muda wetu unasonga sana, tutaenda kwa haraka. Ndugu toka Misisi wanasimama, tunawasalimu. Kutoka wanatoa Misisi kwanza, Misisi wandugu toka Misisi. Mungu wetu ni Mungu wa mapendo, ni Mungu wa umoja. Anatutumia mjumbe toka Rwanda.
Bwana asifiwe. Niko mama wa watoto tano, ninatoka Rwanda.
Haleluya. Mjumbe mwingine toka Rwanda.
Beno mwabioe kanisa lose lyabechi.
Yale china iki wechibwa mtambala baome wali webinda ya lubanji. Mweto msenge mule mankomba nane kwa shitiale mlonda ombe michini. Lakini nonge nishikishirwana. Uyu mkutano biwachule twalo kutumuna msayo nonge binachwa na tumwa na babo bali ubu. Bechangibwe.
Karibu sana na Mungu akubariki. Tunaenda kwa haraka. Bujumbura kwa wageni wengine, Bujumbura, Bujumbura, sawa. Tunaenda Lulimba, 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 wa kutoka Lulimba.
Bwana asifiwe. Mimi nampenda Yesu sana, nampenda Kristo sana. Mahali Yesu anatajwa ndio mahali nilipo mimi. Amen. Na mme wangu amesema hivi, hakupata muda wa kufika mahali hapa, lakini kwa lile mtakalolifanya Bwana wabariki.
Tumshangilie Bwana. Sasa nadhani
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Reverend Bilele Benjamin. Mimi ni mchungaji kiongozi wa Methodist katika kambi ya Nyarugusu. Tupo pamoja na waamini wengine na watumishi wengine ambao tumekuja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
haleluya. Na hivi tutawakaribisha kwa furaha na kwa shangwe sana. Nadhani mnajua vile tunakaribishana, tutaenda 1 2 3 tunasema karibu, 1 2 3 tunasema jambo, 1 2 3 tunapiga vigeregere kwa kufurahia wageni wetu. 1 2 3.
Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
1 2 3.
Jambo wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la
1 2 3. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante, asante kabisa coordinator, umetubariki sana. Na ikiwa kuna yule ambaye labda tulimsahau katika mapokezi, tafadhali na wewe tunakukaribisha.
Mungu. Bwana asifiwe. Tunakuja kuomba Mungu, tunakuja kwa uamsho, na maombi na msamaha ni mojawapo wa njia ya kufikia uamsho. Uwe tayari, Bwana atafanya kitu kwako. Watu hawatakula asubuhi, mtamwagika chini kumlilia Bwana. Bwana asifiwe. Tangazo la pili ni kwamba Revera Baelanya wa Buhoro ametangazia mkutano kwamba wana vitabu vya bei vya kuuzisha uwanja kwa 4,000 za franga za Kikongomani, na wanakuwa pia na Biblia za Kiswahili inauzwa kwa $10 tu. Tangazo la hili ni kwamba wageni ambao walikuja mahali fulani mbalimbali ambao hawajapangishwa, hawajaorozeshwa, watafika kwenye office kuu ya uandishi, watajiandikisha pale ili protocol itapata kuwaongoza mahali watakapopanga. Tunajulisha kwa mwisho ya kwamba viongozi wa kamisheni zote, wale wote wa responsable wa makomision mbalimbali.
Haleluya! Haya, wamama naomba mnyamaze, wanaume peke yao. Haleluya! Vyombo naomba sauti, hamna sauti kabisa. Connect wire, connect wire, angalieni wire. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu.
Jina langu naitwa Longana Shalom, na ningependa niwape salamu. Kwanza salamu kwa familia ya kwangu, nina mke na watoto, wamenipa salamu zangu niwape. Salamu kutoka kanisa la Beit Abraham Jerusalem, nimesema niwasalimie Wakongomani wote. Salamu pia kwa wale ambao ninatumika na wao katika bara la Afrika, naomba upokee salamu zao. Nitangulize shukrani. Kwanza nianze na shukrani kwa ajili ya kanisa la nchi hii, kanisa la Wakongo, kanisa lililoko katika eneo hili la Kivu. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunikaribisha katika taifa hili. Pia nishukuru serikali ya nchi hii. Serikali hii ni serikali ya ajabu sana. Kuiona katika uwanja kama huu ni kuonyesha kwamba Mungu amelibariki taifa hili. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya serikali. Niwashukuru viongozi wa serikali waliofika mahali hapa na wale ambao wametuma mawakilishi. Ni washukuru vyombo vya usalama kuhusika pia kuwa pamoja nasi katika ufunguzi wa mkutano huu. Ninasema Mungu awabariki sana viongozi wote wa serikali pamoja na vyombo vya usalama. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya wao. Niwashukuru maaskofu wote, wachungaji na wawakilishi mbalimbali wa ministry walioweza kuja kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya mkutano huu. Mungu awabariki sana. Niwashukuru Wakristo wote waliohusika kuomba, kufunga na kumsihi Mungu kwamba mkutano ufanyike. Wewe ulifanya hivyo, Mungu akubariki sana. Bila kusema lolote la kusahau, nimshukuru mtumishi wa Mungu Bishop. Jina lake lilikuwa ngumu, lakini niseme Yoshua. Yoshua. Jina zuri sana hilo. Pamoja na Masajabu, yaani mzee wa maajabu huyu, pamoja na Majaliwa, kuungana pamoja na viongozi wengine kunialika rasmi kuja katika taifa hili. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mimi ni mwakilishi wa kanisa la Beit Abraham Jerusalem Church. Beit Abraham maana yake nyumba ya Abraham iliyoko Yerusalemu. Ni mwakilishi wao katika bara la Afrika. Na Mungu amenipa neema kama mishonari au mtume au nabii kwa ajili ya bara la Afrika. Mungu amenibariki, nimetembea Afrika. Nafikiri nusu ya Afrika yote tayari nimemaliza. Na mkutano huu ni moja katika ziara za mikutano Mungu alinipa kwa ajili ya bara la Afrika. Makao ya Afrika ya kwangu yako Tanzania, na hapo mwanzo nilikuwa nimeyaweka katika nchi ya Misri, lakini sasa nikayaleta katika nchi ya Dar es Salaam. Nina wito mmoja kwa ajili ya Afrika. Kwanza kabisa ni kumhubiri Yesu Kristo. Sema amen. Kwanza kabisa, hebu sema ya kwanza ni kumhubiri Yesu. Sina jipya zaidi ya kumhubiri Yesu. Yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho. Mpe Yesu makofi mazuri. Jambo la pili, nimepewa na Mungu ndani yangu kama unabii au neno la nabii au nabii. Sasa tafadhali usinichukie kusema nabii. Nabii ni nani? Inaweza kukusumbua wewe mbele, maana Neno nabii sio la Kibembe, ni neno la Kiyahudi. Kwa hiyo nikitafsiri itakuwa ni vizuri, sawa sawa? Sema amen. Amen. Nabii ni yule anayesema Mungu aliyemwambia aseme. Sawa sawa? Na haruhusiwi kuongeza neno wala kupunguza, aseme lile Mungu aliyomwambia aseme. Sawa sawa? Sasa mimi katika neema niliyopewa katika kizazi hiki ni kusema kwa ajili ya Waafrika. Niweze kusema Mungu aliyesema kwa ajili yetu. Mmoja, nimefurahishwa sana na maneno machache yaliyoandikwa katika kitambaa. Ni neno linaloitwa maendeleo, amani na umoja na imani. Nimejaliwa kukanyaga mabara yenye vita. Nimejaliwa kutembea katika mataifa yenye shida ya kupigana. Mojawapo ni Sudani ya Kusini. Na mara ya mwisho nimekanyaga pale, nilihubiri sina nguo. Si kwa sababu nilikuwa sina nguo, lakini kwa sababu waliokuwa katika mazingira ya vita walikosa uwezo wa kuwa hata na uwezo wa kununua chakula au nguo. Mchungaji aliyenipokea nilikutana naye Nairobi, akiwa ni amevaa kama mimi. Aliponiita Sudani, vita ni vikubwa. Nilipokwenda Sudani na wahubiri wengine wanne, wawili kutoka Afrika Kusini na mmoja kutoka Kenya, tulimkuta amebeba bunduki, mchungaji amebeba SMG na hana nguo, amefunika tu hapa mbele, huku nyuma hakuna kitu. Tukamuuliza, "Pastor, what happened? Shida gani?" Akasema walioko huku wamekaa katika mateso na mgandamizo wa miaka mingi, hata uwezo wa kupata nguo sasa hawana. Kila siku vita, kila siku vita. Kwa hiyo akaniambia pamoja na wengine, nimewaletea na ninyi kitu cha kuvaa tu hapa mbele, ili muende kuwahubiri hao walio uchi, wawaone na ninyi mulivyo, kwamba mmekubaliana na shida yao, waweze kusikiliza mahubiri yenu. Mkivaa suti watawakataa, watajua umekuja kuwapiga picha na kuandika maneno ya kwenda kutafuta pesa Ulaya, na hawataki, wamechoka hiyo. Wenzangu watatu walikataa, lakini nilitoa suruali yangu, nilitoa na suti na tai, nikabaki na nguo ya ndani. Wakaniambia hata hiyo ya ndani toa. Na mimi nikasema kwa nini? Hii si ndogo tu. Akasema hapana, vaa hii iwe kama sisi. Nikakumbuka nikiwa mtoto ninatembea sina nguo, nikaona hiyo pia Injili, usipokuwa kama mtoto mdogo huwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ikabidi na mimi niwe mtoto mdogo nikatoa nguo. Nilienda mbele ya watu. Mchungaji mwenzangu ni mrefu kama mimi kutoka Sudani, lakini ni mweusi, hana nguo, na mimi ni mweupe mrefu, sina nguo. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea ni vichekesho. Nilipata watu maelfu wengi walitoka kwenye mashimo ya maandaki. Watoto wadogo walikuwa wakiimba nyimbo huku nyuma yangu, wanaona makalio yangu yalivyo meupe. Furahi. Hawajaona makalio ya mzungu. Kwa hiyo ilikuwa ni raha. Nikapata mkutano ambao ni mkubwa kuliko nilivyotegemea. Baadaye askari wa jeshi la Sudani ya Kusini walinijia na silaha zao na magari yao, wakasikia habari ya kusanyiko kubwa namna hiyo, wakataka kuzuia, nikawa wazi kwao ni mhubiri. Wakanipenda, wakasema tujaiona hii. Wakanichukua kwa kambi, wakanionyesha silaha, wakasema ombea, tumechoka na vita. Nilitoa machozi yakaanguka katika sehemu ya zile silaha. Mungu akasikia. Haikuisha miaka miwili baada ya hapo, taifa la Sudani likapata ukombozi wao. Kongo, Mungu amezungumza na mimi, vita vya Kongo vinaenda kuisha na baraka zinaenda kurudi Kongo. Wakongomani, Mungu ameniambia hamtakuwa wakimbizi katika nchi za watu. Hamtakimbia kwa sababu ya vita, hamtakimbia kwa sababu ya umaskini. Utajiri wa Kongo utabaki kwenye mikono ya Wakongo na watu watakuja kuwaomba Wakongo kukaa kwenu, si kwa sababu ya kuiba, lakini kutumika. Naomba andika Hiyo kwa sababu nabii anazungumza. Nikiwa nakuja njiani, dereva wangu aliniambia tumekuwa na ahadi ya kutengeneza barabara. Nikamwomba Mungu, kwa nini ukuniruhusu nije na ndege? Mungu akaniambia ningelikuruhusu uje na ndege usingeliona barabara hii, lakini sasa nimekuruhusu pita hapa ili niweze kuruhusu neno kinywani mwako kwa ajili ya barabara. Nikamwambia Mungu, niambie niseme nini? Mungu akaniambia sema, baada ya miaka miwili barabara hii itatengenezwa na itakuwa kiwango cha. Kwa baada ya miaka miwili nchi hii barabara nikaambiwa itatoka kaskazini juu kutoka nchi za Goma, Bukavu, sijawahi kwenda huko, sijui kunafananaje, itapita mpaka Lubumbashi. Kwa hiyo naona Mungu anaenda kurudi katika taifa hili, baraka zako zinaenda kurudi katika nyumba yako, nyumba yako na watoto wako walio wakimbizi wanaenda kurudi katika nchi hii na kwenda kustarehe na kwenda kuishi kwa amani. Sema amen.